On, Abby. Go, Abby. Oh, no. Oh, no, my God. Oh. Come on, Abby. Go, Abby, go! Go, Abby, go! Go, Abby, go! Yeah!
Lakini sasa venye nili earn hiyo do, mi nakaa kuchukua na ukiwa na kitu i appreciate sana. Value hiyo ndio kitu ya kwanza. Appreciate the good vibe about someone, lakini kikikuwa bad vibe. Halo, halo, halo. Niaje, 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 niaje watu wangu. Hope mko poa. Another beautiful day mazee, na tunashukuru. Tunashukuru kuona hii siku mazee, sababu as always mi waambia si wengi wameona hii siku. The fact that tumeiona tunafaa kushukuru sana. Na tutumie hii siku poa. Na mi hapo ndo mimi, hii ndo yangu ya leo mazee. Kwanza mazee, hope mmesubscribe Positivity Stories pale YouTube na mmefollow pages zetu zote. Kwa kila social platform tuko hapo mazee. Tufuate mazee, tubonge, like, retweet, share. Na tuta appreciate sana sana sana. Na pia ukicomment mazee, utuambie kama hizi stories zinasaidia, zinainua, zina improve mahali, because that is our purpose. Ama vipi? Yeah, mazee. Aha. Leo nimevalia ka sample tu, aka ni ka sample, aka ni ka sample. Positivity Wear is almost here mazee. Hizi ni zile zenye zilitengenezwa kwanza, hazikutokea poa, tukasema okay, make changes, make changes. Lakini tukasema acha tu tuoneshe. Hii ni idea, this is an idea of how Positivity Wear will look like. Na tuko na ma t-shirt, tuko na mahoodie, tuko na makofia. Ndio hizo mapicha nimewapostia postia hapo, so mmeona. So we have very good things coming. Positivity Wear, which will be our official wear. And we hope that mtazibuy, at least mvae positivity wear. Ukitembea una feel too positive, na mse mwenye anaona umevaa ana feel tu pia positive, na tuna spread positivity around the society. Na a portion of what we get from Positivity Wear, tunasaidia wasee in one small way or another. Tutafanya ka shopping hapa, tutasaidia mtu pale hivyo, tutanunua kitu yenye msee ana need. Small small things that we can do, because we believe sharing is caring. Na nyinyi mkinunua merchandise yetu, pia sisi tunaweza saidia mtu mwenye anataka kusaidiwa hapa na pale, si ndio? So let's work together to improve the society. So Positivity Wear coming your way anytime soon. I will officially announce it right here. Lakini bado siku kadhaa tu kabla tu to launch Positivity Wear. Haya, ya tatu mazee, nimefikiria jina ya kuita hii leo. So it's a positivity moment, another positivity moment, time for a positivity story. Na hii mazee imenibamba. Don't despair mazee. Don't despair. Saa ingine vitu zinaweza kuwa difficult bana. Saa ingine vitu zinaweza kuendea mrama. Saa zingine hauko. Hauko. Yaani hata wewe mwenyewe unakubali hauko. Saa ingine unaona watu wako mbele yako unashindwa mimi nitawahi fika huko aje? Unaona watu wako mbele yako, watu wana shine, watu wanachocha huko mbele. Na huko tu hapo unashindwa ai. Saa ingine watu wana work na group. Watu wanatembea na group, watu wako na mabeste na wewe hauna. Wewe uko tu. Unashindwa how come mimi siko kama ule? How come ule ako mbele yangu na mimi niko nyuma? How come wale wase wana shine na mimi si shine? Yet mimi nafanya kila kitu kushine. How come vitu haziniendei poa maze? Na venye mimi najituma. Don't despair. Don't despair. Juu Time yako ya kushine itakam. Wewe endelea kuput in effort, wewe endelea kuwork hard, wewe endelea kujituma. Wacha wale wasee wa shine mazee, wacha wale wasee wajichoche. Ni time yao ya kujichocha. Wewe jisukume, wewe fanya mambo yako, wewe weka bidii, eka bidii. Juu nakwambia bidii yako italipa at some point. Bidii yako italipa at some point. Siku yako ya kuchocha itakam. Siku yako ya kushine itakam. Don't despair. Don't despair. Na hapo ndo story ya leo inatokea. Nilicheki hii post kwa TikTok na nikapenda hii story sana, so nikasema wacha ni share hii story. So huyu msee anaitwa Tobinsco. Na Tobinsco amepost tu story yake na ni story interesting sana sana sana, na nataka kushare na nyinyi maze. Na I hope ita make change. Ita motivate mtu maze, juu ni story interesting sana. So Tobinsco anasema, na unajuanga ukifika mahali unasema wacha nipatie mwili asanti for kazi yenye nimefanya hii mwezi ama kazi nimefanya. So akasema wacha aende ajitreat. So akajipelekanga hii restaurant, akafika huko akasema wacha ajipatie treat yake sasa. So akaenda akakaa down kwa meza akasema ni aje, akapitia menu akasema nataka hii meal, juu hii meal inakaa expensive, inakaa meal itanisaidia mahali. So akapatia na order yake akasema nipatieni hii meal mazee. So akakaa pale anategea meal yake ikam. Kidogo kidogo hii group ya wasee wakakaa, madem na machali fulani wakakaa pale. Haya, waka place order, wakasema tupatie hii order, tupatie hii order. So msee anachekea, so anaongea anasema si ni wale wasee tunajuana na wenye hoteli nini nini. Hata hakukaa sana, kukaa kaa kidogo ase wakaletewa order yao. Ase wakaletewa nini? Order yao. Wakashindwa, mimi nilikam before wasee. Ase ni wengi. How come hawa wasee order yao imetoka before yangu? Akaanza kujiuliza how come order yao ase imetoka before yangu na ase wamekam after mimi. Akaita huyo waiter akamwambia, nini nimeita wewe? Mimi nimekam before wase. Ase wamefika after mimi. Lakini ase wamepata food mbele yangu na venye ni wengi, mimi niko peke yangu. Au kama wase wamepata order yao mbele yangu. Au itakwambia akibuda, pole mazee. Pole sana tumekuchelewesha, lakini kuna venye order yako bado inatengenezwa. Inatengenezwa na the senior chef. Yeye ndo anakutengenezea order yako mazee. Ase yao imetengenezwa tu na ma intern hawa si wenye wanafanya ma trainee. Hao ndo wametengenezea ase food yao. Unajua since ma trainee ni wengi wamewasort. Lakini wewe yako mazee senior chef na hao mashefu wengine wa bigi wanakutengenezea order yako. Mtu anashindwa acha ufala. Order yangu kitu simple mazee. Kwani ina take how long? Na ase venye order zao zinakaa zinakaa ziko na mashamsham, mbona how come yao imekaa maraka? Mimi yangu ni kitu simple, acha ufala. Kama hiza hiza buda. Shika hii, kunywa nini? Kunywa juo, acha in fact acha tukupatie juo kingoja. Sasa yao wanajichocha, si tunajuana na wenye hoteli, tukiingia tu kila kitu kwa hoteli nasimama mazee juu yetu mazee. Si ni wale wa kusema, mademu wamecheka hapo. Sasa mwambie, si ni wale wa kusema, we itakama hapa, ongeza chupa hapa, ongeza mzinga hapa mazee. Nini wewe? Sasa wanajichocha, huyu mzee ako tu hapo peke yake mazee. Anashindwa hii ni maisha gani nilikuja kujitreat huku hivi, hoteli ya kifahari ya nini? Ningeenda tu zile za mtaani kule tu zangu za kawaida mazee. Anyway, akafanya nini? Akangoja kidogo kidogo. I think mmeona hizi vitu kwa mamovie. Ama kwa wasee wenye wanaendanga ma 5 star mmeona. Msee akiletewa meal, inaitwanga 5 course meal. Wanakujanga mawaiter wengi wamebeba kila kitu, wamebeba kwanza appetizer, starter, nini, main course, alafu dessert nini. Wakakuja kama wamesimama kwa meza yake hawa wasee. Wamebeba machakula mazee. Mzee anashindwa nini, mimi niliorder ka meal ka simple hii yote nini. Sasa wakatokea. Alafu sasa senior chef akatokea na owner wa hoteli wakatokea. So owner wa hoteli mazee ni family friend wa miaka za kitambo mwenye hawajawahi onana for quite a while. Sasa huyo senior chef, huyo owner alimuona akiingia hoteli akasema, huyu buda ni mtu wangu lakini yes sijamuona for a while, wacha nimtreat, wacha nione ana order nini. So venye aliona ka order kake akasema hapana.
Huu ni mtu mzuri, wacha nimpatie kitu better. So akatengenezewa hii 5 course meal, akakuja akasaviwa, meza yake ikajaa machakula nini nini, wanamwambia hii ni chauve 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 chauve, wanamuonesha mawine, anamwambia unataka gani, hii ama hii? Msee anashindwa ni nini. So huona akamwambia ni aje, this is my treat to you. This is my treat to you. Sasa wale wasa ile meza wenye walikuwa wamejichocha wanashindwa, kwani huyu msee ni nani ba? Huyu msee ni nani anatreatiwa hivi wazee, anafanyiwa mazuri hivi wazee, na sisi tumeachwa tu hivi mtaani. Hey, huyu msee ni nani bana? Hai. Au msee tu akakaa hapo tu akaanza kula meal yake tu, hata wale mademu wanashindwa, ama tuende tukae na huyu boy bana. Huyu boy anakaa ndo kusema wazee. Msee anakula tu mafork na mavisu ndo zake tu sasa. Ameweka mpaka ka nini? Kanini hapa, kakitambaa hapa mazee, ndo unajua 5 course meal mazee. Na unajua kuna tu waiter amesimama hapo anangoja asikie tu msee akikohoa amsort bana. Imagine. Imagine bana. Don't despair. Sababu time yako itakam venye ya Tobinsco ilikam. Yeye alikuwa anashindwa kunaendaje, kumbe huko nyuma vitu zinajijenga, vitu zinajijenga. Behind the scenes mambo yake ilikuwa inatengenezeka. So pia wewe jitume, juu hujui behind the scenes nini happen, hujui saa jana anakupangia nini, hujui life inakupangia, hujui universe ina conspire so that what happens to you, we hujui, but we jitume, sababu time yako ikikam itakam. Na utakuwa kama Tobinsco sasa. 5 course meal itakuwa yako, envy itakuwa kwako sasa. Wasa watakuwa wanakuangalia shida, msee ni nini man? So saizi hata kama vitu ni hard, saizi hata kama unakaa hauko, inakaa wewe si kitu, zidi kujituma. Zidi kujituma. Jitume. Jitume, put in your effort yako. Sasa wakishine waklapia, waambie ni shine nini mazee? Ni shine nini, ni time yenu. Usisikie vibaya, usikuwe envious. Usiache kujituma juu watu wengine wako mbele yako, juu watu wengine wanajisifu, juu watu wengine wanachocha. Wacha wachoche. Time yako ya kuchocha itakam pia. So don't despair, usi give up, usi lose hope, usione wengine wakishine ukasikia vibaya. Zidi kuzidi. Ama vipi? Zidi. Time yako inakam. Don't despair. Hiyo ndio ya leo mazee, story ya Tobinsco. Big up. Niliona hiyo story kwa social site na nikaichukua na nikai-own sababu ni story poa sana and I thought I should share it. Don't despair. Siku yako inakam. Mazuri yanakam your way. Ama vipi? Tafadhali mazee tubonge, tuambie unataka tubonge story gani pia. Tuambie kama hizi stories zinasaidia. Subscribe pale Positivity Stories. Follow pages zetu zote za social media, like, comment, share. Na tuzidi mazee, sababu sisi ndo tutasaidiana kuspread positivity message across the world and make the society a better place. Ama vipi? Na kafunga mazee, Na watakia siku poa, God bless. Tuzidi, don't despair. Siku yako inakaa pia, si ndio? Yeah, yeah. Positivity always. Peace.